Kwa mara ya tatu, Rais Kenyatta atatoa tathmini ya utendakazi wa serikali mbele ya bunge na taifa zima, masikio yakielekezewa ahadi alizotoa katika hotuba ya mwaka jana na haswa kuhusu hatua alizopiga kwenye vita dhidi ya ufisadi. Naibu Rais katika baraza la jana akisisitiza kuwa serikali imetimiza iliyokusudia. Haya ni licha ya kashfa za hapa na pale ambazo zimegonga vichwa vya habari.
Right? And it is now up to the institutions, which are independent, by the way, to carry out investigations. It is not also in our purview to condemn anybody. We cannot tell somebody you are a thief or you have stolen.
Okay.
There are institutions that are charged with that mandate, and they should do their best.
Lakini kwa wakosoaji,
Tutaona kuwa hili jambo la kuwaondoa kazini wakati huo haikuwa ndio sababu eti wamefanya mambo ya ufisadi. Hicho kilikuwa ni kisingizio. Sababu zilikuwa ni sababu nyeti zaidi za kisiasa.
hata hivyo, donda sugu hilo la ufisadi halijazima hatua zilizopigwa kuafikia nguzo muhimu ya kukua kwa uchumi. Inakisiwa kuwa Rais Kenyatta atazamia mataji mbalimbali ya kimataifa iliyotambua kuboreshwa kwa uchumi, kadhalika hatua zilizopigwa katika kuinua maisha ya wananchi wa kawaida kupitia miradi mbalimbali kama vile reli, barabara na kawi, haswa kupunguzwa kwa gharama ya kawi.
We have moved our access to electricity from 30% to 53%. And we have another program called the Last Mile.
Tumeambiwa kuwa kila shule sasa inakaribia kuwa na umeme, na iwapo kweli hilo limefanyika ni kitu kizuri. Pia bei ya kuweza kuingiza umeme katika nyumba tunaambiwa kuwa imepunguka kwa kiasi kikubwa, na iwapo hilo kweli pia limefanyika ni jambo zuri.
Serikali kadhalika ikisifia kutoa zaidi ya nafasi 800,000 za kazi kando na kufadhiliwa kwa hazina mbalimbali ili kuwezesha biashara na kuinua maisha ya wananchi. Usalama ukionekana tayari kuanza kudhibitiwa na vikosi vya usalama kupata ala za kazi na maslahi yao kuanza kuangaziwa. Je, serikali itaweza kuziba pengo katika ahadi kochokocho ilizotoa kwa wananchi katika kipindi cha mwaka moja unusu uliosalia? Ni mipango ipi ambayo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wanayo katika kipindi hicho? Faiza Maganga, Citizen Nipashe.